Juu palipoinuka juu, uliyezungukwa na tanuru na umeme wa moto, wenye uhai wanne, wenye macho mbele na nyuma, wazee 24 wanaozitupa taji zao chini wa kusujudu na kuziokota tena, wakisema, wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, Bwana Mungu mwenye enzi. Asante kwa kuwa umepokea sifa na shukrani na maadhimisho haya yaliyowasilishwa kwako kwenye kiti chako cha enzi. Nasi tunajiandaa kupokea kutoka kwenye kiti chako, kuisikia sauti yako na pia kuguswa na mkono wako ulio hodari, maana ndio maana tumekuja asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa vigelegele na shangwe na makofi na vifijo na mbwembwe. Haleluya, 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 haleluya. Asante, unaweza kuketi. Asante sana, asante sana Praise and Worship. Leo ni siku nyingine na ninakwenda kuwasilisha ujumbe ambao mara nyingi huwa ni mgumu kuuwasilisha, lakini nauwasilisha si kwa sababu ni mgumu, nauwasilisha kwa sababu Roho Mtakatifu anataka uwasilishwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakwenda kusema na wewe katika maeneo nyeti kuhusu uhusiano wako na Mungu. Na hapa anakwenda kuzungumzia falsafa ya thawabu mbinguni. Falsafa ya thawabu mbinguni. Tunaposema thawabu mbinguni, Yesu ana maana gani kwa kusema hivyo? Na alisema akisisitiza, akarudia maneno hayo kwa namna tofauti tofauti, na ni hayo ambayo nakwenda kuyasoma na kuyatafsiri kwako, alafu tutakwenda kufanya zoezi la utekelezaji wa hayo ambayo nakwenda kuyawasilisha. Neno la ufunguzi liko katika Mathayo sura ya 6 mistari ya 19 mpaka 21. Mathayo sura ya 6 mistari ya 19 mpaka 21. Na ninasoma katika jina la Yesu. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hazina yako itakapokuwa, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sasa ninaomba nitoe tu tafsiri ya maneno mawili hapa ili twende pamoja katika ufahamu. Neno hazina inayotajwa hapa Ni akiba ama ya fedha ama ya vitu vya thamani vilivyowekwa kwa matumizi ya baadaye. Akiba ya fedha au vitu vya thamani vilivyohifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Hiyo ndiyo hazina inatajwa hapo. Na moyo unaotajwa hapo sio huu moyo ambao unafanya kazi ya kupiga kifuani na kusafirisha damu. Moyo unaotajwa hapo ni mahali pa kutunzia na kuhifadhia hazina, mahali pa kuhifadhia na kutunzia hazina za kimawazo, hazina za kimawazo. Sasa tafsiri anaitoa Yesu mwenyewe, sio mimi. Luka sura ya 6 mstari wa 45 anasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa yamtokayo mtu kinywani mwake ndiyo yaujazayo moyo wake. Kwa hiyo unaona, moyo unaotajwa hapo ni hazina, hazina, mahali pa kutunzia hazina za kimawazo, mahali pa kutunzia hazina za kimawazo. Na anasema katika kutunza hazina, anasema Yesu, msijiwekee hazina duniani. Kwa lugha nyingine, msiweke akiba au msilimbikize akiba duniani, mahali ambapo hiyo akiba inapata hasara, mahali ambapo kuna riski nyingi za kupoteza hiyo hazina, hiyo akiba. Jiwekeeni hazina mbinguni. Maana yake tengenezeni akiba yenu mbinguni badala ya duniani. Na anasema mahali ambapo hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Anasema utakapokuwepo, mimi nakwambia ndipo mahali moyo wako ulipo. Hata sasa mahali hazina yako ilipo, moyo wako uko hapo. Kama ni duka hivi, moyo uko dukani. Kama ni tuakiba benki, moyo uko wapi? Benki. Yaani likitokea la kutokea, moyo wako mahali pa kwanza kukimbilia ni mahali ilipo hazina yako. Sasa Yesu anasema msiweke akiba duniani, msilimbikize akiba duniani, kwa sababu mkilimbikiza akiba duniani mnaendelea kuifanya mioyo yenu ibaki duniani.
Mioyo yenu, mawazo yenu yanaishia duniani, kwa sababu hazina yenu iko duniani. Dawa ya kuokoa mioyo yenu ni kuweka akiba mbinguni. Sasa naomba nikupe neno la kwanza la ufunuo. Ni vigumu kuweka hazina yako mbinguni kama moyo wako haujauhamisha kutoka duniani ukaupeleka mbinguni. Narudia tena. Huwezi kuweka hazina mbinguni wakati moyo wako bado uko duniani. Huwezi. Na ndio maana wengi wanashindwa. Wanashindwa kwa sababu mioyo yao bado iko duniani. Hayo ndiyo maneno magumu ambayo watu wengi hawataki kusikia. Na wachungaji wengi wameacha kuyasema hayo kwa sababu watu watakimbia. Sasa ngoja mimi niyaseme alafu mkimbie baadaye. Lakini nimewaombea, hakimbii hata mtu mmoja hapa leo. Huwezi kukimbia, utakimbiaje? Labda kama bado moyo wako uko duniani. Lakini kama moyo wako uko mbinguni, moyo wenyewe sasa hivi unachangamka. He, askofu, sema, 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 sema. Zoezi la kwanza la kuhamisha sio hazina. Zoezi la kwanza la kuhamisha ni moyo, kuutoa duniani na kuuwekeza mbinguni. Huo ndio ufunuo wa kwanza. Kwa sababu anasema huo moyo kazi yake ni kuhifadhi hazina. Kwa hiyo utajikuta na hazina iliyobaki duniani na yenyewe unaihamisha, unaipeleka mbinguni, maanake ndipo moyo wako ulipo. Jamani, unapata ufunuo hapo? Tunaelewana? Kama tunaelewana basi tuchangamke, nione kwamba kweli tunaelewana. Changamka tu hata kama hutaki. Jikakamue tu. Hapa hatuko kwenye changizo. Tuko kwenye kusalimisha na kujisalimisha. Hapa hii ni hatima, kufa au kupona. Hii ni kufa au kupona. Kwa hiyo haiwezekani moyo wako ukawa mbinguni na bado ukaendelea na zoezi la kuweka akiba duniani. Haiwezekani. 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 Hilo zoezi Mungu alinisaidia kulifanya miaka 32 iliyopita. Wakati mimi naokoka sikuwa masikini. Sikuingia kwenye ulokole kutafuta pesa. Nilipoteza mali kuingia kwenye ulokole. Kwa hiyo hilo tuelewane mpaka hapo. Na kama nitaka kutafuta pesa hapa duniani, sitafuti kwenye dini. Sitafuti kwenye dini. Kabisa. Kwenye dini hakuna nini, laana tupu. Sitafuti kwenye dini. Lakini Yesu alizungumza na moyo wangu.
Wazi wazi katika eneo hilo, maana alinifilisi. Yaani nasema hivyo ndio tafsiri nzuri zaidi unielewe. Alinifilisi. Nilikuwa na heshima zangu, natembea natetemekewa. Nimempokea Yesu Kristo na kuamini. Kwanza mgogoro ulianzia kwenye kuokoka kwenyewe. Mgogoro ulianzia kwenye wokovu. Kwa sababu wakati nashuhudiwa niokoke, nina dili ya mahela mengi ambayo sasa iko kwenye mali iende ikauzwe sokoni nipate bulungutu langu. Lakini dili yenyewe haramu. Enzi hizo ingekuwa leo sio haramu. Enzi hizo za serikali hiyo ya kwanza ilikuwa ni haramu. Leo hii sio haramu. Unajua dhambi za duniani huwa zinabadilika. Iliyokuwa dhambi jana leo inakuwa halali. Kwa hiyo ninaelezwa habari za Yesu wakati huo nina dili la pesa nyingi. Miaka ya 80 biashara ya 500,000 ni hela nyingi. Leo hii ingekuwa milioni 500 thamani yake. Ukiwa na noti ya ile nyekundu ya mzee yule na simba ni za kuhesabu, noti nyekundu. Kwa hiyo nina dili, alafu nimekamatwa na mtu ananihubiria injili ya wokovu toka saa 11 jioni mpaka saa 5 usiku. Hajui maisha yangu, na nimemfuata mimi mwenyewe na maswali ya kipuuzi tu. Unajua mtu akiwa na fedha alafu hauna Mungu, pesa zinakutuma ya mambo ya kufanya. Sio kama ndo unazituma pesa, pesa zinakutuma. Kwa hiyo mimi nikaondoka nikaenda tu kwenye kanisa la Kilokole, nikamtafuta kijana mmoja alikuwa mzuri sana, anaongoza vijana wa Kilokole, na mimi nikamwendea nikamwambia, sasa bwana, mimi nataka kuoa bwana msichana wa Kilokole, unasemaje? Na nishaona visichana fulani fulani vya Kilokole vina, pamoja na kwamba vinasema vimeokoka, lakini nikiona na pesa nilizo nazo na heshima vinaniangalia kwa jicho la tabasamu, nikasema naweza nikawapata hapa. Kwa hiyo nikaenda kutafuta ushauri, ndio ulioniponza. Nikauliza nifanyeje? Huyu mhubiri akaniambia, sasa bwana sikiliza. Nikamwambia ehe, wewe ungelikuwa ni Mungu. Nikamwambia ehe, una binti yako mwaminifu sana ambaye anakupenda. Nikamwambia ehe. Alafu anakuja kijana asiyekupenda mpagani, anakuja kumchumbia. Ehe, utamuozesha kama Mungu? Nikamwambia a a. Lakini nasema a a, nikajua kwamba kumbe najijibu mimi mwenyewe. Kumbe najijibu mimi mwenyewe.
Kuanzia hapo jamaa akang'ang'ana na mimi, ananieleza habari za Yesu. Tukajadili vitu vingi vya dini nini na nini. Nilikuwa na maswali magumu magumu. Nikamwambia mimi ulokole wenu siutaki, ninyi wanafiki, najua tu, na wengine hata wazungu wenu na wote waongo. Anasema sizungumze habari za dini yangu, nazungumza habari za Yesu kutoka kwenye kitabu hiki. Hebu tumjadili huyu Yesu anasemaje. Akanileta kwenye kitabu cha Biblia, akanileta kwa Yesu. Alipomfunua Yesu ambaye ndiye anaokoa, ambaye ndiye anabadilisha, nikamuona Yesu katika roho waziwazi, na ni mara ya kwanza naelezwa habari za Yesu anayeeleweka. Huku kwingine kote ilikuwa ni ubabaishaji tu. Nikasema naelewa kidogo. Kwa hiyo nikaanza kuuliza maswali ya adabu. Nikaacha uasherati, nikaja kwenye sasa kuuliza habari za, nikaja kwenye swala la dhambi. Kwa sababu mimi tatizo langu lilikuwa dhambi. Sikuwa mgonjwa, sikuwa maskini. Tatizo langu kubwa dhambi. Mwambie huyu Yesu anaweza akabadilisha dhambi zangu. Kusamehe ninajua atasamehe, lakini ziondoke nisitende dhambi tena, hiyo ndio kwa swali langu. Akasema ndio maana anaitwa Mwokozi. Ukimpokea huyu leo hii hii, kuanzia leo dhambi kwa heri. Nikamwambia ukinidanganya hivyo, ukinidanganya. Kwa nini? Kwa sababu nilijua na kwenda kufanya maamuzi magumu. Moja hapo ya maamuzi magumu ni kucancel ile dili, ni kupoteza ile dili ya 500,000, na ndio mtaji wangu wote uko hapo. Ananiambia uko tayari kumpokea Yesu? Sauti ikaniambia, wewe sukuma kwanza ule mzigo, upate hela yako, weka kwenye akaunti yako, ndio uje ulizie habari za ulokole. Hilo swali la kwanza nikasikia jibu ndio hilo. Akaniuliza tena, uko tayari kumpokea Yesu? Nikaisikia sauti kwa mbali ikisema na mimi kwa mbali, lakini kwa wazi na kwa utulivu, lakini katika mamlaka fulani. Usipookoka leo utakufa. Kama huokoki leo utakufa. Sio kama nilikuwa naogopa kufa. Yale maneno yalikuwa wazi mno, kwa sababu hizo njia za kupeleka mzigo kwenda sokoni ni njia hatarishi. Kwa hiyo ni kama nilikuwa nawaambia kwamba hiyo dili yako hufiki. Kwa hiyo nikakwamia hapo. Alipouliza uko tayari kumpokea Yesu, nikasema ndio. Sio kama nilikuwa namuitikia yeye, nilikuwa naitikia ile sauti kwamba sasa hapo bwana, ngoja niokoke kwanza, dili baadaye. Nalazimika kukupa kapande ka ushuhuda wangu kukuonyesha kwamba mimi sikuingia katika ulokole kwa sababu ya njaa. Sikuwa na njaa. Mashahidi wapo. Sikuwa na njaa. Lakini neno la wokovu, injili ya wokovu iligusa moyo wangu. Na nikatafakari, nikaona kwamba hii biashara nilionayo sio ni kichaa tu, lakini ni mauti. Kwa hiyo wakati nasema namkubali Yesu, nilikwisha kufanya uamuzi wa kuachana na biashara ile Toka siku ile, dakika ile, mahali pale moyoni. Na si hiyo tu, na deals nyingine, deals nyingine za kiasharati za nini, yote hiyo nilifanya maamuzi kwamba ninabadili mtindo wa maisha, ninatoka katika mfumo fulani wa maisha ya uchafu naingia katika mfumo mwingine tofauti. Nilijua hilo. Kwa hiyo nilipoamua kumpokea Yesu Kristo, nilijua matokeo yake ni nini, nilijua nafilisika, lakini nikakubali kwa hiari, nikaacha vyote. Sasa nilipoingia katika wokovu, mtu niliyekuwa boss sasa nimeshuka chini, hata shikamoo sipati tena. Maana shikamoo nyingi huwa ni feki. Sio kwamba ni shikamoo unapewa wewe, ni shikamoo ya vilivyoko mfukoni mwako. Basi yani wewe mdogo, mtu mzee anakuambia shikamoo. Ukiona mzee anakuambia shikamoo, sio kwamba anakupa wewe. Anaupa mfuko wako shikamoo. Kwa hiyo nikajikuta nimerudi chini flat. Kiroho vizuri, kiuchumi niko hoi na sina maelezo, na ninauliza hivi, imekuwaje bwana? Imekuwaje bwana? Imekuwaje? Sina maelezo mpaka vitu vingine havisemeki. Na wakati huo sasa ndio likaivuka vagi la wahujumu uchumi, kuseme nini tena hapo? Uende ndani unanyamaza kimya, lakini wakati huo nimeokoka. Nimeokoka. Kwa nini nakwambia haya? Nakwambia maisha yangu. Sihubiri injili ambayo sijaiishi. Na wakati huo sasa nimefilisika na natakiwa nimtumikie Mungu, sina cha kutoa kwa sababu nilivyotakiwa kuvitoa nilishaviacha. Yesu akaniambia, vile ulivyoacha kwa ajili yangu umenitolea mimi. Nikashangaa, hilo la kwanza. Ala, nikasema kumbe, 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 kumbe wakati naupeleka moyo wangu mbinguni, wakati huo huo zoezi ile kuacha haya madili, kumbe ndio ninahamisha thawabu inaingia kwenye moyo uliohamia mbinguni. Hiyo inaweza ikawa ngumu kidogo, nitaelezea baadaye nikiwa na nafasi. Kama sipata nafasi siku nyingine. Ikaja swala la mtindo mpya wa maisha. Kabla ya hapo nilikuwa na mtindo wa kutafuta, kujilimbikizia, kuwa na sifa, nina hela nyingi, nina mali, mimi tajiri, mimi. Lakini sasa katika Yesu Kristo moyo wangu umehama duniani, uko mbinguni, natafuta nifanye nini kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo. Ndipo Yesu akasema na mimi maneno haya. Anasema, tafuta kuwekeza hazina yako mbinguni. Sema, nitakubariki, lakini baraka hizo sio zako. Baraka hizo ni zangu kwa ajili ya ufalme wangu. Utakapotii na kuwekeza katika ufalme wangu, ndio unaweka akiba yako mbinguni, maana moyo wako uko kwangu na kila unachokitoa kinakutangulia. Hivi una habari kwamba mali unazotoa kwa ajili ya Yesu Kristo na kwa ajili ya Injili zinakutangulia, zinakwenda kuwa ukumbusho mbele za Mungu? Kornelio katika Matendo ya Mitume sura ya 10 alitokewa na malaika. Alikuwa ni mcha Mungu, alitokewa na malaika Gabrieli. Gabrieli, kumbuka, sio malaika tu, Gabrieli akaja kwa Kornelio akamwambia, nimetumwa kukuletea taarifa, sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Ila sasa tatizo lako ni kwamba jina lako haliko juu. Umefanikisha kutanguliza sala na fedha, lakini jina lako haliko juu. Sasa muite Petro, atakusaidia kusajili jina lako mbinguni. Ndio Petro akaletwa, Kornelio na nyumba yake wakaokoka na kujazwa Roho Mtakatifu siku hiyo hiyo moja. Akakamilisha faili. Akakamilisha faili, usajili wa faili lake mbinguni. Lakini sadaka zake zilikwisha kutangulia juu na kuwa ukumbusho. Sasa nikuulize ndugu yangu, wewe una ukumbusho gani juu? Una ukumbusho gani juu? Una ukumbusho gani juu? Pili, moyo wako uko wapi? Juu au bado uko hapa? Hayo ni maswali unatakiwa uyajibu kibinafsi. Lakini nataka nikwambie athari za kuendelea kuweka hazina duniani. Yesu anaposema wekeni hazina mbinguni, maana yake kuweka hazina duniani kuna athari na hasara. Maana yake ni hasara, kuna athari na ni hasara. Na ukitaka kujua kwamba ni hasara, likitokea la kutokea, Yesu alizungumza mfano wa mtu mmoja tajiri aliyekuwa na mashamba akavuna kwa wingi. Akasema, nimevuna sana safari hii, ngoja nitengeneze hazina nani, nitengeneze gara, niweke hazina yangu, nafaka yangu na mali zangu zote. Nikimaliza halafu sasa niambie, nafsi yangu, pumzika, ule, ufurahi, maana umejiwekea akiba ya kutosha mbeleni. Mungu akamwambia yule tajiri kabaila, mpumbavu wewe. Imeandikwa hivyo hivyo, mpumbavu wewe. Ehe, upumbavu wenyewe ni nini? Usiku wa leo wanataka roho yako. Usiku wa leo wanataka roho yako. Ulivyojiwekea vitakuwa mali ya nani? Unaiona hiyo hasara? Unaiona hiyo hasara? Usiku wa leo wanataka roho yako. Hawataki hivyo vitu vingine, wanataka roho yako. Sasa unaondoka na hiyo hazina yako. Unaona jinsi ilivyo hasara, eh? Jamani, haya ni maneno magumu kuyazungumza na hayatii moyo. Kwa nafsi ngumu hayatii moyo. Inabidi unapoyazungumza uwe na uso wa gumegume, ili kila mtu anayekuangalia kwa macho makavu Akutane na uso wa gumegume, kwamba akiba yako uliojiwekea hapa duniani ni ubatili. Ukitaka kujua hivyo, leo wakitaka roho yako inakuwa mali ya nani? Inakuwa mali ya nani? Sasa askofu, nataka kutuambia nini? Sio mimi, ni Yesu anasema usijilimbikizie mali nyingi duniani, ni hasara. Kwanza ni riski, pili ni hasara. Hilo la kwanza. La pili, una uwezo wa kuihamisha akiba yako na kuipeleka mbinguni kama kweli moyo wako uko mbinguni. Ndiyo maana Yesu akasema bila kukopesha, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, nanyi mtakuwa na thawabu kubwa mbinguni. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Sasa hapa nataka kumalizia ujumbe huu kwa sababu kuna wengi hapa wanaona hawahusiki. Naambia hapo nazungumza na watajiri bwana, wenye waliojilimbikizia, huu ndio ujumbe wao leo. Kwa hiyo unaona wewe haukuhusu, kwa mimi hapa nimekuja tu njanja tu. Waambia waliolimbikiza bwana. Waambia hao waliolimbikiza bwana. Bibi hapo Sikiliza. Swala la kulimbikiza sio tu kulimbikiza peke yake, ni swala la kutumia kwa anasa. Ngoja nikupe vitu vitatu mara moja uviandike kwa kumbukumbu. Sikiliza. Kuna kupoteza muda mwingi katika kutafuta mali, jambo la kwanza. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10 mpaka 11 anasema hivi: apendaye fedha hata shiba fedha, apendaye wingi hata shiba nyongeza. Haya pia ni ubatili. Mali yakiongezeka, hao walao nao huongezeka, na mwenyewe hufaidiwa nini? Ila kuyatazama kwa macho yake tu. Yaani wewe unaishia tu kusema nina mali, nina mali, nina mali, nina mali, jamani, nina mali, nina mali, nina mali. Alafu wanaokula ni wengine. Ndiye anavyosema mhubiri. Lakini hasara iko wapi? Hasara iko katika mfano wa Yesu wa mpanzi wa mbegu ambazo ziliangukia kwenye miiba. Mathayo 13 mstari wa 22 anasema hivi: naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Yaani ule muda wa kulifanya neno lile liweze kuzaa matunda ya kiroho linashindwa, kwa sababu ni muda ule ule huyu jamaa Yuko kwenye utafutaji wa mali. Kwa hiyo kiroho anashindwa kuzalisha kitu. Lakini la pili ndio hiyo kulimbikiza mali kama kinga ya maisha, kwa kudhani kwamba kwa sababu nimejiwekea hazina ya kutosha basi niko salama. Hiyo ni kujidanganya nafsi, kwa sababu uzima wa mtu haumo katika akiba ya mali alizojiwekea. Ukisoma katika Luka 12 mstari wa 18 mpaka 21, ndio ule mfano wa yule tajiri aliyejiwekea utajiri. Anasema nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Unaona? Yaani tatizo haiko kwenye kutajirika, haiko kwenye kupata. Tatizo iko kwenye kutumia. Umeelewa hapo? Swala haliko kwenye kupata, mgogoro uko kwenye matumizi. Huyu jamaa anasema mimi nile, ninywe, nifurahi, basi. Hana shughuli nyingine. Sasa Bwana Yesu, saidia watu wako. Anasema Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19 anasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Sasa la tatu ni kutumia mapato kwa anasa binafsi za duniani. Na hii ndiyo athari ambayo Yesu anaipiga vita. Luka 16 mstari wa 17 mpaka 21. Huu mstari unamhusu yule tajiri na maskini anaitwa Lazaro. Tusome. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Pigilia kamstari yako, kula siku zote kwa anasa. Unaisikia hiyo? Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Yaani makombo yanayotajwa makombo yanayotajwa, unakula mezani na kijiko unaingia mdomoni. Sasa kijiko kikiwa kimejaa sana, kabla hakijaingia mdomoni, sehemu nyingine inadondoka. Unajua, inategemea unakula kulaje mezani. Kuna ustaarabu pia wa kula mezani, na kuna elimu ya kulia mezani. Lakini tajiri kwa sababu hajali, Yaani vinamwagika, vingine vinaingia tumboni, vingine vinamwagika chini. Sasa vile vinamwagika chini ndio makombo. Sasa huyu ni maskini halafu mgonjwa wa vidonda mwili mzima. Kila siku anakuja mlangoni pa tajiri, na tajiri, maanake mimi nilikuwa natafuta tatizo la huyu tajiri lilikuwa ni nini? Nimesoma hayo maandiko miaka mingi. Tatizo lilikuwa ni nini? Kwani kuwa tajiri? Jamani, anasema anavaa vizuri na anakula vizuri. Kwani tatizo liko wapi? Kwani kula vizuri na kuvaa vizuri kuna tatizo gani? Aya, huyu maskini na yeye anakuja yuko pale. Nikawa natafuta hivi huyu maskini amepata uhalali gani na huyu tajiri amepata uharamu gani? Ilinichukua muda mpaka Roho Mtakatifu alipokuja kunisaidia kwa kunipa ufunuo. Tatizo haikuwa utajiri wa tajiri. Tatizo ilikuwa ni matumizi ya utajiri aliyokuwa nao yule tajiri. Yaani kile kitendo cha kumuona maskini yanaokotwa makombo yaliyoanguka chini ndiye anakula, anaridhika na hali hiyo. Huo ni uchoyo uliokithiri. Ni uchoyo uliokithiri. Ni ubahili uliopindukia. Kule kumwona tu maskini, alafu unasoma maskini yule vidonda vinambubujika usaha, mbwa wanakuja kulamba vidonda vyake. Huyu ana mali ya kuweza kumhudumia huyo maskini, hata angalau kutibia vidonda vyake, na angalau akampa chakula, sio makombo. Ile kula makombo ni kufru, ni kufru, ni moyo wa unyama, moyo wa unyama. Sasa naomba wale mnaojiita maskini msianze kusema kama hey, sema baba, sema baba, maanake hamkawi kujihami, sema baba. Nilimuomba lifti huyo akasema sitaki, kwamba mwambie tu baba. Kwani na wewe una vidonda kama Lazaro? Maana hapa kinachozungumziwa, unamuona mtu yuko katika shida, shida ambayo iko katika uwezo wako, lakini unakataa, unakataa. Ndio hiyo aliyozungumzia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Anasema na upendo ambao tunaupata kwa Yesu ndio huu, kwamba yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Na anasema mtu akiwa na riziki ya dunia alafu akamuona ndugu yake ni mhitaji, akamuona, sio akaombwa, yeye mwenyewe akaona. Yule tajiri alikuwa anamuona masikini, alafu akamzuilia huruma zake. Upendo wa Mungu wakaaje ndani ya huyo mtu? Kwa hiyo issue sio kuwa na mali, issue ni mali hizo zinatumikaje. Mali hizo zinatumikaje? Kwa hiyo tajiri alikwenda kuzimu si kwa sababu alikuwa tajiri, alikwenda kuzimu kwa sababu ya ukatili na uchoyo na unyimivu na kuto kutoa msaada ambao ulikuwa katika uwezo wake kabisa. Huwezi kuwasaidia maskini wote, wala huwezi kukidhi mahitaji ya watu wote kwa namna yoyote ile.
Haiwezekani. Lakini yako maeneo na yako mazingira ambayo imani yako itapimwa ana kwa ana. Utaona wazi wazi hapa huyu anahitaji msaada, na liko katika uwezo wako, na usipochukua hatua kwa hilo, kuto kuchukua hatua inanakiliwa katika kumbukumbu za matumizi ya mali zako.
Kama upo unayetaka kuomba maombezi haya ya kuhamisha moyo wako kutoka duniani na kuhamishia mbinguni, ili kuanzia leo kipaumbele chako kiwe ni kuwekeza mbinguni badala ya duniani, karibu hapa mbele niombe kwa ajili yako. Sio kuja kutoa, ni kuja haya ni maombi ya imani. Unajitambua kwamba tatizo sio kwamba sina, ni moyo wangu ndio haupo, sio kipaumbele. Hiyo toba inatakiwa ifanyike na uifanye hadharani, kwa sababu Yesu anapoitisha toba anaita hadharani. Naam, nyosha mikono yako miwili hivi sasa. Rudia sala hii ya kujitoa kikamilifu kwa Yesu kwa kumpa moyo wako ili apate kipaumbele katika mapato na matumizi yako. Rudia sala hii, fumba macho. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo nimeamua kujikana nafsi yangu na moyo wangu kuuhamisha toka duniani na uleta kwako mbinguni, kama ulivyoagiza. Mapato yangu, mali zangu, vyote vije kwako, ambako hazina haitaharibika, na nitakapoikuta itakuwa yangu milele. Pokea moyo wangu kwa imani, nipe nguvu ya kujikana nitakapopata, ninapoahidi nitekeleze, iwe ndiyo maisha. Asante Yesu kwa kusikia toba yangu na nadhiri yangu. Naomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, litukuzwe jina lako kwa maungamo yaliyofanyika siku ya leo, malaika wakiwa ni mashahidi. Wewe unaangalia moyo, sio uso wa mtu. Ujasiri waliokuwa nao kutoka mbele, tendo la imani hili, Bwana Yesu, thibitisha na udhihirishe uhalisia wa neno lako ambalo wameliamini na kuchukua hatua na kutubu. Baba, ninakusihi ahadi watakazotoa kwa ajili ya kujenga ufalme wako kupitia kituo cha television na huduma zote za kikanisa zenye kufanyika mahali hapa, naomba uwathibitishie kila mmoja binafsi kwamba unamuona na kumbukumbu zake ziko mbele yako daima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Mnaweza kwenda kukaa. Asante sana kwa wale ambao mmejitoa.